Mwaka wako umefika kijana, wa kufanikisha mipango yote ya maana. Mjasiriamali kijana, usichoke, kazana, pambana, ruka juu.
Mambo na habari za muda na wakati kama huu, msikilizaji wa Fema Radio Show. Mimi naitwa Rebecca Gyumi. Tuna nusu saa tu ya kuweza kupata burudani na elimu ya kutosha kutoka kwenye mdundo huu wa radio.
Poa.
Michael.
Mimi naitwa Michael Baruti, na kama unakumbuka ilikuwa wiki iliyopita tulizungumza kwa kina kabisa kuhusu jinsi ambavyo simu zetu za mkononi zinaweza zikatumika kuleta maendeleo ya kutosha tu na kuinua kilimo chetu. Bwana Ishi na Tuli tupo nao bado. Bwana Ishi hasikii lolote linalopingana na kilimo, lakini Tuli naye hataki kusikia lolote linalohusu kilimo.
Nakwambia hivi Michael, pale kazi ipo sana. Na unayetusikiliza, kumbuka una nafasi kubwa sana ya kutueleza kile ambacho unafikiri kuhusu kipindi chetu hiki kupitia namba 15665 kwa kuandika neno radio, unaacha nafasi kisha unaandika ujumbe wako na unatuma kwenye namba hiyo niliyoitaja. Pia kwa kupitia Facebook, kwa kutumia ukurasa wetu wa Femina Hip, vile vile Twitter unaandika Femina Hip pale, unatufollow, alafu inakuwa mpango mzima.
Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Femina Hip kwa ushirikiano mkubwa kabisa na Best AC, Ansaf na ubalozi wa Denmark. Mimi naitwa Michael Baruti, niko pamoja na Rebecca Gyumi. Rebecca, wote tunafahamu kuwa kilimo bila maji hamna kitu, na kwamba huwezi kufunguka vizuri shambani kama kuna matatizo ya maji. Na tunafahamu kuwa sehemu katika Tanzania yetu zinatofautiana. Zipo zenye ukame na zipo ambazo zimejaliwa mvua nyingi. Kuna baadhi ya sehemu kilimo cha umwagiliaji kinatumika sana na kinafanya vizuri, lakini pia kuna baadhi ya sehemu ambazo hutegemea mvua zaidi ili kuweza kufanya kilimo chao.
Na kwa sababu hiyo Michael, tuende tukamwone Agustino Martin, kijana mwenzetu ambaye nilipata nafasi ya kuhojiana naye kutoka Mto wa Mbu. Alizungumza na Fema Radio Show na jinsi gani ambavyo yeye anapingana na ukame katika kilimo chake. Tumsikilize alivyotokelezea, alafu kama vipi tutarudi.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Nimetokelezea.
Tokelezea, tokelezea, tokelezea.
Tokelezea.
Naitwa Agustino Martini, mkulima wa Jangwani, Mto wa Mbu. Sasa mazao makuu nalima mahindi, maharage, nyanya na kilimo cha mboga mboga. Hali ya ukame kwa hapa Mto wa Mbu, kipindi ambayo ukame inatusumbua sana ni kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 11 ndio ukame inatusumbua. Kipindi cha masika ukame huwagaga huko haitusumbuagagi. Huwagaga kipindi cha ukame tunapambana sisi sana, tunasafisha mifereji kwa sababu chanzo cha maji inatokea hapo kwenye hapo hifadhi ya Manyara hapo. Kwa hiyo kuna umbali kidogo, isipokuwa maji mpaka ifike kwa shambani kuna umbali wa mifereji. Kwa hiyo kipindi cha mwezi wa 6 ikifika na kuendelea tunapatagaga kusafisha mifereji ili tufungue maji huko mferejini, kwa sababu ndio kilimo ambaye kipindi hiyo ndio tunaitegemea kwa kumwagilia mashamba yetu. Kwa hiyo maji ya huko yani ya chanzo cha nani ndio tunaitegemea haya maji kipindi hiyo. Kwa hiyo hali ya ukame ndio tunapambana sana na maji ya umwagiliaji. Lakini tunapata changamoto kubwa sana kutokana na maji yenyewe. Sasa hivi ukiangalia kwa undani kabisa, yani yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo inapoonekana, yani tukiangalia kwa undani kabisa na watu yani na mji kuongezeka, watu kuongezeka ndo kitu inatuleta sana changamoto kubwa sana. Mimi mpaka sasa hivi nimejenga kwa ajili ya kilimo. Bila hiyo kilimo ingekuwa yani mimi nikiangalia vijana ndio nawashawishi sana vijana ambao wanakaa kaa tu kwamba yani hawalimi, ndio nawashawishi sana limeni, kilimo ina faida sana.
Nimetokelezea.
Tokelezea, tokelezea, tokelezea.
Tokelezea.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Huyo ni Agustino Martin kutoka maeneo ya Mto wa Mbu kule Arusha. Nadhani kwa sasa ambao tumemsikiliza tumeona ni jinsi gani ambavyo yeye anatumia kilimo cha umwagiliaji ili kuweza kufanya shughuli zake vizuri, na ni kiasi gani kilimo cha umwagiliaji kimemsaidia yeye kupambana na tatizo la ukame shambani kwake. Lakini kwa watu wengine sio la ukame mashambani, wenyewe wanalizungumzaje? Wasikilize hawa.
Au kama labda ni kuboresha mifereji ili maji labda yanapotoka moja kwa moja kutoka kwenye chemchemi kule yaweze kufika shambani, yasiwe yamesambaa labda kama kwenye sehemu zenye mawe.
Kukabiliana sasa kitu ikisha kauka shambani, aidha inatokea labda kwa magonjwa. Kuna namna mingi ya kukauka vitu shambani. Kuna maradhi, kuna mbegu labda ilikuwa sio, labda aidha maji yamepungua. Sasa ni utafiti tu inatakiwa wao viongozi wajipange ili wao wanapangilia maji yataendaje, kwa sababu maji nayo ni madogo. Na ukisema binadamu kuyaongeza ni ngumu, unaona? Kwa hiyo kinachotakiwa ni utaratibu ufuatwe tu, labda viongozi wakae hivi Mikakati ya maji labda iongezeke hivi. Kuna sehemu zingine maji hayaendi, kwa hiyo inahitajika labda yafikeje. Hilo ndio swala, kwa sababu kila mmoja ana utaratibu wake, huyu anatumia maji hivi, huyu anatumia hivi. Kwa hiyo unakuta yani labda sana sana mvua za msimu hizi za mazao, labda kwa mfano labda kuanzia vuli hizi, yani unakuta yani hapo sasa ndo au masika. Masika hapo ndo kama sehemu ambayo iko kwenye mteremko sana, inatakiwa nayo ukabiliane nayo hivyo hivyo binadamu.
Kwa mfano mashamba kama yaliyoko hapa hatutegemei labda mvua, tuna mifereji kwa hiyo tunatumia kumwagilia. Labda walioko labda juu kama kule mlimani kwa bonde zima ile ya Mto wa Mbu ile, tunatumia umwagiliaji na mifereji tunayo mingi.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Haya, kwa kweli mimi nafurahi sana ninaposikia sauti za vijana tofauti tofauti wakijaribu kuongelea masuala haya ya kilimo kwa namna ambayo wanaelewa. Michael, ha? Hem, tuende kwenye Jembe Jembeni, ambapo hapa basi leo tunakutana na mtaalam Bwana John Mihambo Huba. Huyu ni mtaalamu wa kilimo na mifugo katika halmashauri ya Monduli na yuko pale pale Mto wa Mbu, na nilipata nafasi ya kumuona. Kwa radio show bwana, hapa kwenye Fema Radio Show unazunguka kweli kweli na tunakuletea midundo kutoka sehemu tofauti tofauti nchini Tanzania. Amelonga na Fema Radio Show kuhusiana na ukame na kilimo cha umwagiliaji. Mimi ningependa tukamsikilize.
Fema Radio Show, kipindi cha kijanja.
Jembe, jembe, jembeni, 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 jembeni.
Ya, nashukuru ndugu mtangazaji kwamba kwa kweli kuna changamoto kubwa ambayo vijana wanakabiliana nayo ni mitaji. Kama unavyojua kilimo cha umwagiliaji kinataka angalau pamoja na mtaji wa rasilimali watu na nguvu, lakini bado kinataka rasilimali ya fedha ili kuweza kupata vitendea kazi, kuweza kupata zana zile za kufanyia kazi. Ni changamoto ambayo utakuta vijana wengi bado hawana vile vigezo vya kukidhi kuweza kuzifikia taasisi za fedha zinazoweza kuwawezesha kukopa, hawana vitu hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Jembe, jembe, jembeni, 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 jembeni.
Lakini vile vile changamoto nyingine ni kwamba vijana wanajaribu kujiweka tayari kufanya kazi, kuwekeza katika kilimo cha umwagiliaji, lakini wakuta kwamba wanafanya kilimo kisichokuwa na mikataba. Analima hajui atamuuzia nani, analima hajui atauza wapi. Mwisho wa siku anajikuta kwamba ana mali alifanya, aliwekeza na haina soko. Kwa hiyo kila alichokitarajia kijana anabaki yuko pale pale au anazidi kushuka. Ni changamoto ambazo kwa vyovyote vile zingine ni lazima wazifikirie kabla hakutaka kuanza kuwekeza, ni wapi nitaweza kupata vitendea kazi, fedha, nini. Fedha si tatizo sana, lakini mitaji ile maana yake ni pamoja na nyenzo zile za kumwezesha kufanya kazi.
Jembe, jembe, jembeni, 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 jembeni. Unasikiliza Fema Radio Show.
Huyu anaitwa Bwana John Mihambo Huba, Bwana Huba kutoka Monduli. Jina zuri kweli kweli. Na nadhani kitaalam tumepata ujuzi wa kutosha, au sio Rebecca?
Kweli.
Na nimependa sana mwanzo ulivyosema kwamba ukiwa na Fema Radio Show unapata nafasi ya kuzunguka sehemu mbalimbali. Nasikia mtaani siku hizi wanakuita Vasco da Gama.
Michael.
Unajua Vasco da Gama alichofanyaga?
Sawa, sinajua alizunguka, ni mtu wa kwanza kuzunguka sehemu nyingi kuliko watu wote duniani.
Alifanya nini Rebecca?
Ni kweli? Sasa unacheka nimepatia au unacheka nimekosea?
Vasco da Gama si ndio alikuwa ulichoongea, lakini vile vile ndio alizunguka mpaka akaja akafika huko Afrika Kusini. Wanasema alizindua sijui Afrika Kusini wakati watu walikuwepo pale.
Sasa utazinduaje sehemu ambayo ilikuwepo?
Sina kuelewa mimi.
Natumaini wakati nazindua alikata utepe pia. Haya. Haya Michael, na hakika kwa jinsi ambavyo mfululizo wa Fema Radio Show ulivyokaa kwa msimu huu, ya? Basi kila mtu anajihusisha na kilimo atakuwa ameweza kufunguka shambani vya kutosha, ili aweze kupeta maishani. Muda huu twende tukawasikilize Kigoma All Stars wanatuambia Leka Duti Gite.
Fema Radio Show.
Tunayo furaha kuwa wazao wa Kigoma. Leka dutigite wisha ndege. Tunayo furaha kuwa wazao wa Kigoma. Leka dutigite wisha ndege.
KK KK Town, Kasulu ndio baba alikozaliwa, ojapo ni KK Kigoma, kama vipaji tumejaliwa, Kaseja na Lunya, fahari mkoa wangu. Amawese ivilibwani vikulaba ukalumba, oh, Kigoma mkoa wangu, ndo fahari yangu.
Ardhi yenye rutuba ya kustawisha chelewa, Gombe na mahali zenye sokwe wasiolewa. Kigoma imependeza sana, twashukuru. Hivi ndivyo ninavyosema, mina furaha, mbuga zetu, mina furaha, makumbusho yetu, mina furaha, hey, mina furaha.
Fema Radio Show.
Kigoma, ae Kigoma wea.
Kigoma,
Kigoma ndipo nilipotoka, nimekuja da kutafuta, siku zote nitawakumbuka, najivunia na sitojuta. Nakumbuka, nakumbuka mama alisema, nakumbuka mkata kwa mtumwa
Kigoma inatamba, Tanganyika inabamba, tufurahi, tusherehekee pamoja, tujivunia Kigoma, tunamshukuru Maulana.
Kigoma lango la Tanzania, bandari kwa kahawa, shaba kwa matania, amani kwa wazawa, Kasulu, Kibondo, Uvinza.
Abantu bakunda ibikorwa.
Ziwa refu tunalo na madini tunayo, tuna mbuga za wanyama kama Gombe na mahali ardhi safi tunayo, na vipaji tunavyo, sauti safi tena tamtam tamtam, vigelegele na mashamsham shamsham, Kigoma yetu mambo bambam.
Fema Radio Show.
Leli Eliemba, mwanasiasa mashujaa, watetezi wa taifa, Kigoma tunatoka wote master, yeah. Miss Tanzania can lead, yeah. Kaseba champion, yeah.
Tunayo furaha
Tunayo furaha.
Kule kwetu migebuka, wese na ugali wa mwogo, aga umogo ndo vimefanya nikawa damu kwa vitenge na mashuka, mise na chumvi kidogo, aga kidogo na tunambuga kama famu tena. Kigoma ya sasa sio kama ya zamani, Kigoma ya leo imesonga mbele, uzebazeba ya sasa sio kama ya zamani, Kasulu ya leo.
Fema Radio Show.
Amani na upendo, iyo lugha ya Kigoma. Kigoma haijagoma, Kigoma yaenda mbele. Rangi yako ya kijani, upepo wako ni mwanana. Kigoma nakupenda, Kigoma unanipenda.
Kigoma,
Fema Radio Show, kipindi cha kijanja.
Michael, Bwana Ishi na Tuli bado wanaendelea na sekeseke lao, eh? Unajua ule mdundo wao, eh? Michael, eh? Wiki iliyopita Tuli alikuwa haelewi zile simu za bibi shamba. Oh, vipi bwana, mbona unapigiwa sana na bibi shamba na nini na nini? Na Bwana Ishi naye anajaribu kutetea kwa kutumia masuala ya kilimo. Mimi kwa kweli, kusema kweli, ni mmoja wa fan wao wakubwa sana na siwezi kusubiri kujua hii sehemu tunayoenda kuisikiliza sasa hivi leo wanatuletea mambo gani. Twende tukasikilize pamoja.
Ruka juu.
Yaani nimechoka, jua kali, joto ndio usiseme, ukame umetawala kila kona. Hii hali ya hewa siielewi kabisa.
Huna lolote, yani huna lolote. Hebu ona unavyonuka jasho. Hebu hivi unajisikia hiyo harufu? Eh? Nilikwambia kilimo kina wenyewe mpenzi wangu. Ubishi wako tu.
Hiyo sasa ni kashfa. Harufu ya jasho ni harufu ya pesa, harufu ya mshiko, harufu ya ankla. Kuwa mpole, pesa nyingi sana zinakuja kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui. Habari ndio hiyo.
Usitake kunichekesha na maneno yako. Toka lini harufu ya jasho ikageuka hela? Eh? Kwa kilimo gani hasa? Kila kukicha unalalamikaga hapa ukame ukame. Hiyo pesa itatokea wapi? Wewe jidanganye na kwamba.
Sikiliza, ile pampu tulionunua kwa hela ya mkopo imeboresha sana shamba letu. Mazao yamestawi. Yaani kilichobaki saizi yani tunasubiri tu mshiko yani. Wateja waje tuuze mazao. Ila shamba la wifi yako limestawi zaidi kuliko shamba letu. Ukipata muda uwe nenda tu kaangalie. Kijani kitupu.
Huko kustawi kwa shamba la wifi si bure. Inaonekana muda mwingi anatumia pampu yetu. Ndio maana shamba lake limestawi zaidi.
Acha maneno yako wewe la Azizi. Cha msingi tuongeze bidii katika shughuli za shamba ili na sisi tufikie kiwango chake, ikiwezekana tumpite.
Ndio maana nimegundua kwa nini afya ya wifi inaboreka zaidi. Naona ni hiyo vitu vya kijani kwenye shamba lake.
Ulijuaje? Dada yangu ni mjanja, anakula vyakula bora fresh kutoka shamba, vyakula visivyochakachuliwa hata kidogo.
Ruka juu.
Hao ndio Bwana Ishi na Tuli, na kama nilivyohisi vile bado Tuli haelewi. Ingawaje sasa kama umesikiliza kwa makini ni kwamba sio kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi ni kama anajali zaidi kwamba anaona mishemishe za Bwana Ishi zinavyokwenda. Kwa kama anajali zaidi kwamba je, hivi kisipotokea, hiki kisipotokea. Naona kama kuna mabadiliko fulani kwa mbali tunaanza kuyaona kwa Tuli.
Na kusema kweli napenda ile sehemu ambayo aliona kwamba Bwana Ishi shamba lake limeanza kustawi, Kiswahili fasaha, limestawi, na hata dada yake ameanza kutumia mazao ambayo yanapatikana kwenye shamba na anatumia kama chakula na afya yake imekuwa nzuri zaidi. Kusema kweli naona Tuli kama anaanza kuelewa somo hivi.
Tuli kama anaweza kuelewa somo kwa mbali. Taratibu tutafika, taratibu tutafika.
Sawa sawa.
Fema Radio Show.
Muda huu basi tunapata nafasi ya kusoma SMS na ujumbe uliotutumia wewe msikilizaji wetu kupitia njia tofauti tofauti ambazo tunakuwa tunazitaja kwenye kipindi hiki. Na huwezi jua, kila wiki kuna mtu anajishindia taa inayotumia mwanga wa jua kutoka kwa Sunny Money. Na nikusisitize tu, endelea kuangalia shindano la wajasiriamali wakulima vijana ambalo linaonyeshwa kupitia kituo chako cha karibu cha Luninga au television, inaitwa Ruka Juu. Unaruka juu, unabadilisha maisha yako. Nianze na SMS hii hapa, anasema kwa kutumia simu unaweza kuokoa muda wako ili kufanya shughuli nyingine, kutafuta bei, kuwasiliana na wataalam, kukuweka katika muda unaofaa kwa mauzo ya mazao na kupata unafuu wa kusumbukia miundombinu. Huyu anasema anaitwa Morris Damian kutoka Mtwara.
Na message kutoka kwa Shaw Clement Murungu kutoka Karatu Arusha. Yeye anasema kilimo kwanza ni agizo la Mungu kwa Adam kulima bustani ya Eden. Kilimo ni maisha na Mungu ni kilimo. Safi sana hiyo.
Anatuthibitishia kwamba kilimo kina historia kubwa sana katika maisha ya binadamu.
Yep.
Yeah. Huyu mwingine anasema unaweza kuboresha kwa kuongea na bwana shamba, kupata taarifa za msimu wa kilimo, kujua bei ya mazao, pia na kupatia soko kwa urahisi na kupata uhakika wa mazao yapo kiasi gani wakati muhusika hayupo. Huyu ni Lydia Alex kutoka Misigiri, Singida.
Yeah, Christopher Muro kutoka Singida anasema jinsi simu ya mkononi inavyoboresha shamba: moja, kuwasiliana na mtaalam yakijitokeza matatizo au maradhi; mbili, kupata taarifa ya kuibiwa.
Napiga polisi nini faster, au kuna wale wanaitwaje wale mgambo nani, sungusungu.
Na sungusungu.
Polisi jamii nini?
Polisi jamii fasta nini wanawahi. Okay. Safi sana. Huyu mwingine anasema simu inasaidia mambo mengi, kuwasiliana na wadau, kuwasiliana na wataalamu wa kilimo, ukihitaji msaada wa haraka bila kusafiri, kuuliza bei ya mazao, kuuliza bei ya pembejeo, kutuma au kupokea mizigo kwa kutumia mawasiliano. Yeye anasema naitwa Msema Kweli, napatikana Runzewe, Bukombe.
Okay, mwingine anasema simu inarahisisha mawasiliano kiurahisi zaidi sehemu yoyote. Anasema jina ni Yasini Mlolwa Usinge kule Tabora.
Okay. Huyu anasema anaitwa Richard Lukindo wa Kiswago Ulanga. Ninaweza kutumia simu kuwasiliana na bwana au bibi shamba, dalali, kujua bei ya mazao sokoni, na unaweza kuwasiliana na mtu kwenye matrekta.
Huyu hapa anaitwa Meki Dabilu kutoka Ulanga, Morogoro. Anasema nampigia, kaandika namempigia. Nimempigia bwana shamba simu akaja kuboresha shamba langu, kwa hiyo simu inaweza ikanisaidia.
Okay. Nisome SMS ya mwisho kabla tujamtaja mshindi wetu. Huyu anasema simu inakuwezesha katika kilimo kama kuwasiliana na bwana shamba pamoja na pembejeo na masoko. Anasema mimi ni Daniel Karoli kutoka Mugunzu, Kibondo, Kigoma.
Okay.
Yeah, safi kabisa. Na mshindi wetu basi ambaye alijibu swali letu vizuri kama ulivyoona SMS tulizokuwa tunazisoma zinavyojieleza, lilikuwa linauliza ututajie jinsi ambavyo unaweza kutumia simu kuboresha kilimo. Na tunaamini huyu amejibu swali vizuri Michael. Na huyu si mwingine bali ni Felicia Geoffrey wa Mugumu Serengeti. Yeye alisema simu inanisaidia kwanza kuwasiliana na bwana shamba, kujua bei ya mazao, kupata dalali, kupata wateja kirahisi, hivyo napata soko kirahisi zaidi. Mimi nilipenda kwamba aliongea kama analima vile. Sio tu kwamba yani hivi ndo ninavyotumia simu ya mkononi.
Anajua anachokizungumzia, ana experience.
Sisi tunasema hongera sana Felicia, umejishindia taa inayotumia mwanga wa jua kutoka kwa Sunny Money. Tutawasiliana na wewe ili tujue jinsi gani basi unaweza kuipata.
Swali la leo Rebecca.
Swali la leo.
Haya, mtu mwingine anachukua taa wiki ijayo.
Weka simu yako tayari ili uweze kujibu. Swali letu la leo linasema taja hatua za kufuata kama unataka kujihusisha na kilimo cha umwagiliaji. Narudia, linasema taja hatua za kufuata kama unataka kujihusisha na kilimo cha umwagiliaji. Chukua simu yako, andika neno radio, funguka.
Yaani sema tu vigezo na masharti kuzingatiwa.
Funguka tu.
Vinginevyo nitamani nijibu mwenyewe swali rahisi.
Ulitamani ujibu mwenyewe.
Kama umesikiza kipindi, swali rahisi mno mno mno.
Yaani wewe na ndugu zako kwenye hili shindano tunajua hampo.
Si ndio hivyo bwana, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.
Mtangazaji au ndugu wa karibu wa mtangazaji hawaruhusiwi kushiriki.
Okay, jibu hilo swali katika namba tulizozitaja, lakini endelea pia kutembelea ukurasa wetu wa Facebook na Twitter kwa kuangalia neno Femina. Kama ni Facebook unatu like, na kama kwenye Twitter unatufollow, alafu inakuwa fresh.
Fuata kubwa kabisa.
Unafunguka shambani.
Upete maishani.
Mwaka wako umefika kijana, wa kufanikisha mipango yote ya maana. Mjasiriamali kijana, usichoke, kazana, pambana, ruka juu.
Oyo, tumerudi. Inakuwaje vijana? Tuko pamoja? Kuna yule anasemaga vijana oye, vijana safi.
Safi sana. Unaongea kama uko kwenye mkutano wa siasa bwana. Hauna kusanya maoni ya katiba bado.
Hapana. Basi kama siasa, sisi tuna siasa za kilimo.
Of course, of course.
Na siasa hizi na uhakika kila kijana anayetusikiliza ambaye tuko naye hapa atakwenda kujiunga pamoja nasi katika hii wiki ya 6. Najua mtakuwa mmeshapata mambo mengi sana.
Yeah, tuko kwenye mishemishe za shamba na karibu wiki ya 6 sasa hivi tunaenda. Tunakuwa kila siku yani hatukosi vituko. Kila siku hatukosi matukio, kila siku hatukosi kusikia yaliyojiri. Lakini vile vile utapata nafasi ya kusikiliza tukio lake lilomkuta yeye wakati yuko shambani. Alafu tukirudi tutakuja kumalizana vizuri kabisa sisi pamoja na wewe ambao unategea sikio kwenye redio yako sasa hivi. Hii ni Fema Radio Show, usiende popote.
Fema Radio Show, kipindi cha kijanja.
Umpigie pombe kwanza, alafu ndo akutafutie watu wake wa kupalia.
Wakaona ule mfuko unainuka unaruka hivyo, wakaona kuna kitu gani? Alafu mimi sikuwakimbiza wala nini.
Mishe mishe za shamba.
Ni pale nilipomkuta Msukuma mmoja yeye amelala kwenye kivuli, alafu ng'ombe wake wako shambani kwangu. Hicho ni kitu ambacho nilisikitika sana, yani siwezi kukisahau kwa sababu nimetumia nguvu nyingi sana ili kufanya kazi kwenye ile shamba. Nilimpeleka polisi. Sasa utamfanyaje? Mambo yenyewe ya sheria Sheria za wakulima na wafugaji bado hatujapambanuliwa vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mnakaa mnaongea, mnajadiliana pale, yanaisha. Fidia nilipa kidogo hailingani na jasho ambalo nilitoa.
Umpige pombe kwanza, alafu ndo akutafutie watu wake wa kupalia.
Wakaona ule mfuko unainuka unaruka hivyo, wakaona kuna kitu gani? Alafu mimi sikuwakimbiza wala nini.
Mishe mishe za shamba. Unasikiliza Fema Radio Show.
Mwaka wako umefika kijana, wa kufanikisha mipango yote ya maana. Mjasiriamali kijana, usichoke, kazana, pambana, ruka juu.
Mimi niseme niwashukuru sana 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 kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi cha leo ambapo tulikuwa tunaangalia mambo ya ukame na kilimo cha umwagiliaji. Umemsikiliza kijana wetu wa mfano Bwana Agustino, lakini pia Jembe Jembeni mtaalamu wetu ametupa ujuzi ni jinsi gani kama unataka kufanya kilimo cha umwagiliaji, vitu gani vya kuzingatia, jinsi gani unaweza kuepuka ukame na bado ukaongeza pato lako kwa sababu unafanya kilimo cha biashara. Mimi na Michael Baruti nafikiri tumemaliza. Michael, una lolote lingine labda salamu, unataka kutuma salamu?
Hapa nataka tukuambia watu ambao wametupa support toka mwanzo wa kipindi mpaka sasa hivi, lakini pia tutakuwa na kitu kingine kizuri sana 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 kwa ajili yako. Kwa hiyo usithubutu kukosa, sio utakuwa umepotea sana, utakuwa umepotea sana.
Na bila kusahau, endelea kuwasiliana nasi kwa kupitia namba ya simu 15665, lakini vile vile Facebook kwa kutumia jina la au ukurasa wa Femina Hip, na Twitter tunatumia jina hilo hilo Femina Hip. Mimi nasema kila siku jiunge uwe sehemu ya familia ya Femina, vijana na mabadiliko.
Bye bye.
Bye.
Mwaka wako umefika kijana, wa kufanikisha mipango yote ya maana. Mjasiriamali kijana, usichoke, kazana, pambana, ruka juu. Uzembe, maradhi, elimu, maisha bora. Uzembe, maradhi, elimu, maisha bora. Uzembe, maradhi, elimu, maisha bora. Ruka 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 juu. Ruka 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 juu. Ruka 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 juu. Ruka tupo moja kwenda nyingine. Ruka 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 juu. Ruka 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 juu. Ruka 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 juu. Ruka tupo moja kwenda nyingine.
Fema Radio Show.